Mtazamaji, moja kwa moja kutoka makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC, sasa tunakuletea makala ya Tamrini, na nilivyokudokezea hapo awali ni kwamba saa chache baada ya kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na kiongozi wa UDA ambaye pia ni naibu rais William Ruto kusema kwamba watafanya kazi pamoja huku uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti ukikaribia. Hii leo tunamhusisha katika studio zetu katibu mkuu wa chama cha ANC Simon Gikuru. Karibu sana katika studio zetu Simon.
Asante sana Ben.
Wengi sana wanataka kujua, jana kulikuwa na mtetemeko wa kisiasa jinsi mlivyokuwa mmesema kwamba, je, jana kwa maoni yako kulikuwa na mtetemeko wa masuala ya kisiasa humu nchini?
Jambo la kwanza ni wasalimie watazamaji wote wa KBC na vile vile ni kupe shukurani kwa kunialika leo.
Naam.
Na ukitazama jana katika historia ya siasa za Kenya, nchi yetu ambayo tunaipenda, ni kwamba watu wengi hawakutarajia kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ni kiongozi wa chama cha ANC angeweza kujitokeza na kuongea ukweli hadharani, sana sana kuelezea wananchi hali ya uchumi na hali ya kukopa ambayo tunasema ya kwamba nchi yetu inakaribia kuwa bankrupt. Kwa hivyo kwa Kiswahili tunasema inakaribia kufilisika.
Ndio.
Kwa hivyo ukitazama mkutano wa jana NDC ya ANC, naweza kuhakikishia na kuambia kwamba zile simu ambazo tunapata na yale maneno ambayo tunasikia, mtetemeko ulikuwa. Na sasa ndio tu umeanza. Sasa ni kuanza peke yake. Safari ambayo tunaenda kwa miezi 4-5 ijayo, yule mtetemeko ambao watu wataona hapo watashangaa.
Ndio.
Naam.
Na hapo jana mliweza kusema kwamba na mkahakikishia wafuasi wenu wote kwamba mtafanya kazi pamoja na kiongozi wa UDA ambaye ni naibu rais William Ruto. Na hapo awali kumenukuliwa kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi amenukuliwa akimkashifu William Ruto akisema kwamba hawezi kufanya kazi na yeye. Na hata wiki mbili zilizopita wote walikana madai kwamba wanafanya mazungumzo ya karibu. Ni nini kimebadilika hadi kwamba jana wakaamua kufanya kazi pamoja?
Katika siasa tunasema ya kwamba hakuna marafiki ama maadui wa kudumu.
Ndio.
Kwa sababu siasa wanasema pia kwa kimombo wanasema it's the art of possibilities ama impossibilities. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Rais alihudhuria hafla yetu ya NDC, tulimkaribisha, alikuja na wajumbe wake, alikuja na magavana wake. Mbona tusimkaribishe? Sisi tunasema ya kwamba kisheria na katiba ya Kenya inahakikishia kila Mkenya uhuru wa kuhusiana, the right of association. Kwa hivyo hiyo ni kikatiba. Unaweza kuwa na rafiki na mtu yeyote, unaweza jiunga na mtu yeyote, na ndipo unapata kiongozi wangu anasema ya kwamba sio lazima eti adui yako akuwe adui yangu, na vile vile rafiki yako pia sio lazima akuwe rafiki yangu. Kwa hivyo kuhudhuria kwake naibu wa rais katika ile hafla ya jana ni ishara ya kwamba katika hali ya siasa na katika hali ya kutafuta uongozi hakuna maadui, hakuna marafiki wa kudumu.
Ndio.
Lakini jambo la muhimu ni kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi jana alipewa ruhusa na kongamano la juu zaidi kikatiba katika katiba yetu ya ANC. Jambo la kwanza, awe mpeperushaji wa bendera ya ANC katika kinyang'anyiro cha urais.
Ndio.
Lakini pia jambo la pili ambalo na pia ni la muhimu, aweze kutafuta marafiki ambao ANC watajiunga nao wafanye coalition pamoja kabla ya uchaguzi ama baada ya uchaguzi. Na kwa hivyo kupata wageni ambao tulipata jana, pia tulikuwa na Mheshimiwa Kabogo ambaye ni alikuwa governor wa Kiambu, tulikuwa na Mheshimiwa Moses Wetangula. Kwa hivyo sijui mbona tu namtazamia naibu wa rais, tulikuwa na party leaders wengine. Mbona hujaniuliza kwa nini Kabogo alikuwa pale? Na alikuwa pale.
Tunapozungumzia marafiki, Bwana Simon, kuna baadhi ya viongozi walifanya miondoko katika mkutano huo wa chama cha ANC pamoja na UDA. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli ya viongozi hawa wakiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na yule wa chama cha KANU Gideon Moi? Walifanya miondoko kwenye mkutano huo?
Ukweli ni kwamba sisi kama chama tumekuwa katika ule muungano wa OKA ambao unajulikana kama OKA, One Kenya Alliance. Na pale tulitarajia ya kwamba wale principals ama party leaders wako pale wataona jambo ama mambo ambayo tulikuwa tunawaelezea kuhusu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Na tuliwaambia, tukaambia kwamba kama OKA itaenda mahali popote, kama kweli mko ndani ya OKA kudumu, jambo la muhimu ni kumpea Mheshimiwa Musalia Mudavadi apeperushe bendera ya OKA. Na tukawapea sababu, tukaambia kwamba jambo la kwanza, Mheshimiwa Musalia Mudavadi ana uwezo wa kuleta numbers katika ile equation ya siasa. Manake siasa ni kura, na ukitazama kura ambazo Mheshimiwa Musalia Mudavadi zinaweza mfuata sana sana kutoka magharibi ya Kenya, unapata tunaongea kuhusu milioni 3 pengine 800,000. Hao wengine wote hakuna mtu akona numbers kama hizo. Jambo la pili tukaelezea kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi ako na umaarufu zaidi ya nyinyi wote. Ukitazama experience, ukitazama vile Wakenya wanachukulia wale principles wote, hakuna kona nchi hii unaweza enda upate mtu ako na vita ama uchungu na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Vile vile uwezo wa kutafuta fedha za kufanya kampeni, Mheshimiwa Musalia Mudavadi katika OKA anawapita wale wote katika uwezo wa kutafuta fedha. Kwa hivyo tukawaelezea kama wenzetu, kama kweli mngetaka OKA iende mahali popote, tunaona ya kwamba candidate ambaye anafaa zaidi na ambaye ana umaarufu zaidi ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Lakini pale inaonekana kwamba pengine hawakutusikia. Lakini pia kuna jambo ambalo tulitazama ambalo ni unafiki. Wao walituita katika NDC ya Wiper, for example, Mheshimiwa Kalonzo aliita marafiki zake akiwemo former prime minister. Hatuku walk out, we never walked out on them. Tulitulia pale kwa heshima, tukawapea heshima yao katika hafla yao. Mbona sisi tukiita marafiki zetu wao wanatoroka? Inaonekana kuna unafiki. Kwa hivyo jambo la muhimu ambalo ningetaka kusema kuhusu OKA ni kwamba sisi kama ANC tulikuwa tumejitolea, tulikuwa tumeamua na tulikuwa ndani ya OKA bila kubahatisha. Lakini tukapata ya kwamba wenzetu hawakuwa na sisi kwa roho. Yaani ni vile tukicheza kadi kwa meza, sisi tulikuwa tumewekelea kadi zetu zote kwa meza, lakini wao walikuwa wameficha dangerous cards chini ya meza. Lakini wakati umewagundua sasa, we cannot apologize. Hatuwezi omba msamaha hata kidogo. Wakiona hawawezi kuaccommodate marafiki zetu kama vile sisi tumeweza kuaccommodate marafiki zao, tuseme namna gani? Ndio hivyo basi.
Naam, katika mkutano huo wa jana mlitoa hakikisho kwamba ninyi hamtafanya kazi na Azimio la Umoja. Ikawa kwamba uamuzi huo uliafikiwa kutokana na nini?
Jambo la kwanza nikuambie ya kwamba ANC ilikuwa katika ule muungano wa NASA ambapo former Prime Minister Raila Odinga alikuwa anapeperusha bendera ya NASA. Na pale ndani ya NASA kuna mambo ambayo yalitendeka ambayo kwa kusema ukweli ni ya madharau, kusema ukweli ni ya kujipiga kifua, kusema ukweli ni maneno ambayo haina heshima sana sana kwa wale principals ambao walikuwa na muunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa hivyo sisi kama chama tukasema kama kweli tungetaka Wakenya watuamini, watupe kura ili tuweze kutengeneza serikali, kitu cha kwanza ni kwamba lazima kukuwe na uaminifu. Manake huwezi enda kutengeneza serikali na wenza ambao hawawezi aminika.
Naam.
Kwa hivyo imefika mahali ambapo pia tunaona serikali ya Jubilee ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta iko na project, imemfanya former prime minister project. Kikatiba na kisheria ya Kenya lazima uchaguzi ukuwe wa huru, ukweli na huru, na haifai hata kidogo Wakenya kulazimishwa kumchagua kiongozi fulani. Hiyo sio hali ya demokrasia. Demokrasia ni kwamba watu wamchague kiongozi ambao wanamtaka kwa hiari yao. Lakini ukitazama hii serikali ya Jubilee, ukimtazama President Uhuru Kenyatta, ukitazama hawa watu wote wako kwa serikali, wako na project, na hii project inaitwa Raila Odinga, na sisi tumesema hatuwezi tikia maneno ya project.
Naam, unapozungumzia Bwana Simon, lakini Bwana Simon unaposema hivyo, unaposema kwamba serikali, hata jana unaposikia wakosoaji wenu wa karibu wanasema kwamba hotuba ya Musalia Mudavadi ilikosoa serikali sana, na hivi kwamba mnafanya muungano na naibu rais William Ruto ambaye pia yeye ni miongoni mwa maafisa wa serikali ambao mnakashifu kwamba hawafanya kazi ipasavyo.
Naam, naam, naam.
Hauoni kama hii ni kinaya?
My friend Ben, sio siri ya kwamba wakati Rais Uhuru Kenyatta alichaguliwa muhula wa pili, alianzia juhudi kali za kumtenga na kumrusha nje naibu wake wa rais. Na wakati tunaongea saa hii, kisheria, kikatiba, Mheshimiwa William Ruto ni naibu wa rais.
Ndio.
Lakini katika ground, kama naweza tumia hiyo term, katika vile ambavyo serikali inafanya maneno, naibu wa rais ni Raila Odinga. Washamtimua naibu wa rais. Umemsikia kwa televisheni akisema hata hajui, haelewi nini inaendelea kwa serikali. Kwa hivyo wakati tunakashifu serikali, tunakashifu serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na handshake partner wake na hawa watu wote ambao wanajitanga sijui deep state, sijui what state. Kusema ukweli, William Ruto hayuko kwa serikali. No. Ako huko nje, alirushwa nje kitambo. Analalamika kila siku. Huwezi sema ako kwa serikali. No, he is not.
Naam, tunapozungumzia huu muungano sasa ambao mmeweza kusema mtafanya kazi pamoja, bado mnashikilia kwamba Musalia Mudavadi atakwenda hadi kwenye tiketi?
Jambo ambalo ningetaka nikuhakikishie ni kwamba ukimtazama naibu wa rais jana,
Ndio.
aliongea kwa heshima na akasema ya kwamba yeye anajua Mheshimiwa Musalia Mudavadi ana uwezo wa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo kwa kimombo inaitwa endorsement. Na wakati tutakaa kwa meza, kwa sababu kwa wakati huu hatujaweka mikakati chini vizuri, hakuna document yoyote ambayo tumeweza kusahihisha. Lakini sisi kama chama cha ANC tunasema ya kwamba tunataka pia tuwasawishi ndugu zetu na dada zetu pale UDA, vile pia wanaweza muunga mkono Musalia Mudavadi apeperushe bendera ya huo muungano mpya ambao ulizaliwa jana. Na hiyo ndio juhudi yetu, hiyo ndio kazi tunafanya. Na coalition, maneno ya coalition ni maneno ya kuzungumza, ni maneno ya give and take, na tuko katika hiyo hafla.
Kwa hivyo unasema kuna uwezekano kwamba naibu William Ruto anaweza kamuunga mkono kiongozi wa ANC na vile vile kiongozi wa ANC anaweza kamuunga mkono kiongozi wa UDA.
Naweza sema hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu hii ni coalition building, ni mazungumzo ambayo tumeanza.
Ndio.
Naam.
Naam. Acha tuzungumzie sasa mbinu, maanake mmesema kwamba mtaanza kufanya mikutano ya kisiasa ya pamoja. Unadhani mkakati huu utaweza kuwarai labda wafuasi wenu waweze kujitokeza zaidi katika hata shughuli hii ya usajili wa wapiga kura?
Ukitazama siasa za Kenya, Ben, kwa wakati huu, ukweli ni kwamba hakuna chama hata kimoja cha kisiasa ambacho kinaweza jishindia kiti cha urais peke yake.
Ni kweli.
Lazima vyama viungane, kwa sababu siasa zetu zimekuwa regional, zimekuwa balkanized, pale ambapo unapata kama ni Eastern Kenya wako na chama yao, kama ni Coast Region, kama ni Nyanza hivyo. Kwa hivyo UDA, ANC, Ford Kenya, Jibebe Party ile ya Kabogo, na kuna wengine wengi ambao wanakuja kujiunga na sisi. Naweza kuambia kwamba serikali itaundwa na huu muungano wetu. Ikifika mwezi wa 8 tarehe 22, Rais wa Jamhuri ya Kenya atatoka katika muungano wetu.
Kuna wale ambao wanakosoa kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi, hususan gavana wa kaunti ya Kakamega ametaja kwamba kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kama msaliti, anasema kwamba amesaliti jamii ya Mulembe. Kauli hii ni kweli?
Kati ya Oparanya na Mheshimiwa Musalia Mudavadi nani msaliti? Mimi ningedhania Oparanya ndiye msaliti. Naam.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba kwa sababu kauli yao ni kwamba jinsi wanavyosema, wanasema kwamba kiongozi wa ANC alikuwa anasema kwamba yeye atakwenda hadi kwenye debe, lakini kwa mtazamo wao wanaona kwamba huenda yeye angetaka labda kuachilia kile kiti na aunge mkono UDA.
Sasa ni watu ambao wanaruka mbele ya kamba, kwa sababu badala wafurahie, badala washangilia kwamba mmoja wao Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekuwa endorsed na naibu wa rais. Mimi ningefikiria wangefika pale wampee pongezi, wamshangilie na wasimame nyuma yake na waseme sasa, kwa sababu tunaona umeungana mkono na naibu wa rais, tunataka tukupe nguvu, tukushikilie ili pia yeye aone tuko nyuma yako.
Ndio.
Kwa hivyo wale kwangu mimi ni vile Mswahili anasema wale ni kelele ya chura ambayo kwa ukweli haiwezi mzuilia nani ng'ombe kunywa maji.
Tunapozungumzia tu umoja wa jamii ya Mulembe, ili si jambo la kigeni. Mara nyingi umepata mikutano nyingi ya kisiasa imefanyika, viongozi wa jamii ya Mulembe wakisema kwamba wanataka kuwepo pamoja, lakini kidogo inaonekana kuna changamoto. Unadhani kwamba changamoto hizo huenda ikaathiri nafasi ya kiongozi wa ANC katika muungano wa jana?
Sidhani hata kidogo, kwa sababu Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekuwa akiwaongoza ndugu zetu wa Mulembe Nation kuelekea kwa upande wa Raila Odinga, na wengi wao tuseme karibu 85-90% wamekuwa akimfuata.
Ndio.
Kwa wakati huu yeye mwenyewe amejitokeza, amesema anaenda kutafuta kiti cha urais. Kama amekuwa akipeleka watu na wanamfuata, mbona sasa wasimfuate? Jamii ya Mulembe ukiangalia hata kihistoria wamekuwa wakipiga kura kwa kikapu kimoja.
Naam.
Siku za kijana wa Malwa wote walimpigia nani? Mwai Kibaki. Tuko pamoja?
Ndio.
Vile vile wakati Mheshimiwa Musalia aliwaambia, "Hey, watu wangu twende kwa CORD," wote walipigia CORD. Vile vile wote walipigia NASA. Kwa hivyo wakati huu wao wenyewe wameamua na wenyewe wamekuwa wakimshauri Mheshimiwa Musalia Mudavadi na wamemwambia kwamba maneno ya kubeba watu wengine kwa mabega yetu tumekataa. Na kwa hivyo jamii ya Mulembe imesema wakati huu watasimama na Mheshimiwa Musalia, na pale ambapo atawaelezea wataenda, hapo ndipo wataenda. Na ninazungumza hivyo kwa sana sana kama katibu mkuu wa chama na nikijua kwamba chama chetu kina umaarufu zaidi huko Mulembe Nation.
Naam, unapozungumzia chama cha ANC naona sana kwamba kauli yenu mbiu sana ni uchumi bora.
Naam.
Labda tu ufafanue kwa kifupi mikakati ambayo ninyi kama wana ANC mnaona mtaboresha uchumi wa taifa hili.
Jambo la kwanza, kama uliweza kumsikiza kwa makini kiongozi wangu wa chama, party leader, alielezea kwa utaratibu vile ambavyo hali yetu ya kiuchumi imezorota, na akasema ya kwamba wakati alikuwa waziri wa fedha, Kenya ilikuwa mahali pengine kama hapa, hali ilikuwa tu kama hii, lakini aliweza kutumia umaarufu wake na ujuzi wake na akaweza kufufua uchumi wa Kenya. Na tunasema ya kwamba jambo ambalo kwa sahihi ni lazima likome katika nchi yetu ya Kenya na katika serikali ni ufisadi, kwa sababu fedha zina watu wanatafuta wanakopa fedha, lakini badala wafanye projects ambazo zinafaa kufanywa, hizo pesa zinapotelea kwa ufisadi. Kwa hivyo kama tungetaka kupata ajira kwa vijana wetu, kama tungetaka pia vile vile vijana walipwe kulingana na jasho lao, tunahitaji maneno ya ufisadi ishe, ili viwanda vifufuke, ili maneno ya kodi ishuke, ili watu wapate pesa kwa mfuko. Kwa hivyo ni process ambayo inahitaji kiongozi ambaye anaelewa haya maneno, na Mheshimiwa Musalia anaelewa haya maneno. Kwa mfano, mbona wasichana wetu wanang'ang'ania airport kutafuta, wanang'ang'ania hapa immigration kutafuta passport, ndio waende Qatar, waende Saudi Arabia, waende Dubai kufanya kazi ya nyumba, kwa sababu zile nchi zimeweka mikakati ya minimum wage. Lakini serikali yetu ya Jubilee imeachilia vijana. Mbona contractor Mchinese akuja ajenge hii barabara ya expressway, atengeneze bilioni 30 azirudishe China, na analipa vijana wetu 500 kila siku.
Yule contractor anaweza rudi kwao China, badala ya kurudi na bilioni 30 arudi na 20. Hizi 10 aachie vijana wetu hapa ambao ndio wamefanya kazi kwa jasho lao. Wale vijana wanaendesha hizo matrakta, hizo malori, wanafanya maneno ya construction. Mbona tumewaachilia? Tukimpea Mheshimiwa Musalia Mudavadi nafasi akuwe rais wa Kenya, kila mtu atalipwa kulingana na jasho yake. Na pia contractor tutamuelezea, tumwambie kama hutalipa vijana wetu for example 2,000 kwa saa, hatukupei kazi. Na unapata kwamba serikali hii ya Jubilee imewaachilia vijana, haiwajali, haihitajiki itoe pesa, ni kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa, ya kwamba wewe kama Ben Chumo ukifanya kazi hapa KBC lazima ikuwe na kiwango fulani ambacho lazima ulipe hiyo mshahara, na kama KBC haiwezi kulipa hiyo mshahara, basi wafunge kazi waende, kwa sababu pia wao wanatengeneza pesa. So serikali imeachilia vijana, na Mheshimiwa Musalia anasema tunakuja tunasema kama wewe ni mfanyikazi wa askari wa security, mbona ulipo 6,000 na sasa hiyo mwenye amekuajiri yeye anaenda analipwa 25,000 eti per guard, lakini wewe anakupea 5,000. Hiyo sio haki.
Bwana Simon, viongozi wa kisiasa mara nyingi wanatoa ahadi nyingi sana wakati kuna uchaguzi, na baadhi ya zile ahadi wanakosa kuzitoa. Kuna hakikisho gani kwamba chama cha ANC ni tofauti katika ahadi zake za kuleta maendeleo?
Jambo ambalo ningetaka nikuelezee Ben Chumo ni kwamba ukimtazama kiongozi wangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi na utazame historia yake na kazi ambazo na mawadhifa ambayo ameweza kuwa nayo katika historia ya Kenya, yule ni kiongozi ambaye akisema kitu anamaanisha. Kwa kimombo tunasema his word is his bond. Mheshimiwa Musalia Mudavadi sio mdanganyifu. Mheshimiwa Musalia Mudavadi sio mfisadi, na akisema ya kwamba atabadilisha uchumi wetu, ataleta pesa mfukoni kwa vijana na wamama wetu, anamaanisha hivyo. Nasema hivyo kwa sababu mimi kama Simon nimepata bahati ya kuwa karibu na yeye, nimetazama vile anafanya kazi yake, nimetazama vile anajibeba mwenyewe. Yule ni baba wa taifa, na tukimpa nafasi watu watafurahia kwa sababu nchi yetu itasonga mbele. Naam.
Umezungumzia masuala ya ufisadi na umeelezea kwamba muungano huo ama muungano wenu pamoja na UDA utahakikisha kwamba masuala ya ufisadi yanaangaziwa pakubwa, kwa sababu ni changamoto kuu ambayo imekuwa ikikabiliana na taifa la Kenya. Lakini utakuta kwamba bado kuna baadhi ya viongozi ambao wapo katika miungano hiyo ya kisiasa, na itakuwaje? Huoni kama kwamba labda kutakuwa na mgongano wa maslahi?
Sijui unatuzungumzia kuhusu nini, kwa sababu sijaona katika wale marafiki zetu ambao tuko nao, sijaona mtu amefungwa jela, sijaona mtu amepelekwa kotini. Kama kuna mtu ambaye anashukiwa na ufisadi, anafaa kuwa amepelekwa kotini, anafaa kuwa amehusishwa mahakamani.
Kwa hivyo wewe unatoa hakikisho kwamba ANC itahakikisha kwamba ufisadi unapigwa bila kujali kwamba wewe ni nani, kwa sababu hapo awali umeona viongozi wengi sana wa kisiasa wameweza kufikishwa mahakamani, lakini hizi kesi mara nyingi zinaambulia patupu, hazifiki kokote.
Kama ulimsikiza Mheshimiwa Musalia Mudavadi jana, alielezea ni nani wafisadi, alielezea ni familia gani wafisadi na familia zao na ni watu gani kwa serikali. Hatuhitaji kuongezea. Alielezea vizuri, it is in public domain. Naam.
Tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, kuna haja ya kuwarai viongozi mbalimbali waweze kuwarai wa Kenya na kuweza kuwa na mshikamano wa pamoja, lakini hivi karibuni tumeona kidogo baadhi ya wanasiasa wanateleza katika matamshi na kusema mambo ambayo unaona kidogo yanaweza kuleta utata.
Naam.
Wewe kama katibu mkuu wa chama cha ANC, kauli yako ni gani kuhusiana na swala nzima la mazungumzo ambayo yanaweza kuleta utatanishi?
Niseme ya kwamba ni jambo la kuhusunisha sana kupata ya kwamba kuna viongozi ambao hawajaweza kuchunga maneno yao. Manake uchaguzi utakuja, uchaguzi utaenda, lakini Kenya itabaki.
Naam.
Na jambo la muhimu ni tujue ya kwamba hata kama kuna mashindano ya kisiasa, sio uadui.
Mashindano ya kisiasa sio uadui. Na vile vile sisi kama ANC tunasimamia amani. Na ndio maana chama chetu kinaitwa chama cha amani. Kwa hivyo ni vizuri sana wakati wanasiasa wanazungumza wachague maneno yao, wasije wakapiganisha watu ama tukajipata pale tulipokuwa mwaka wa 2007 pale ambapo tulipoteza maisha ya watu kiholela na hakukuwa na sababu yoyote, na haifai Mkenya yote akufe kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo ni vizuri viongozi wajue ya kwamba siasa itakuja, siasa itaenda, lakini hii nchi ni yetu, tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ni ya watoto wetu. Tudumishe amani, tufanye uchaguzi, tungojee kura ihesabiwe, turudi, tuendelee na maisha. Na sisi tumesema ya kwamba katika muungano wetu tukipiga kura tunarudi, tunangojea ihesabiwe, maamuzi ya IEBC tutafuata, kwa sababu Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekuwa kwa kinyang'anyiro. 2002 alipoteza kiti cha ubunge cha Sabatia na akaitikia. Vile vile 2013 akapoteza kiti cha urais na akaitikia. Kwa hivyo yeye ni muungwana, na hiyo ndio huo ndio utamaduni ambao tungetaka kuleta kwa serikali. Wakenya wakitupia nafasi, tunataka kuleta serikali ambayo inafuata sheria kikamilifu.
Katika mikutano ya kisiasa, utakubaliana na mimi kwamba kidogo kumekuwa na baadhi ya vijana ambao mara nyingi huzua vurugu katika mikutano ya kisiasa.
Naam.
Tunapoelekea uchaguzi, unaona kwamba kuna baadhi ya wanasiasa huenda wakatumia vijana vibaya. Unatoa wito gani kwa vijana ukiwa miongoni mwa vijana katika chama cha ANC? Kauli yako ni gani kwa vijana kwamba wakati huu wa uchaguzi?
Jambo la kwanza, vijana wetu wamepunguzwa kuwa warushaji mawe na kuwa tu watu wa kushangilia wanasiasa, na wamepunguzwa hivyo kwa sababu kama nilivyoelezea, hawapati nafasi. Hawapati nafasi ya ajira, hawapati nafasi ya kuchangia katika uchumi. Katika uchumi wa Kenya unapata kwamba vijana wengi wako nje. Kwa hivyo yule kijana kumpea 100 ama 50 umwambie rusha mawe, atarusha. Ningetaka kuzungumza na vijana wa nchi yetu ya Kenya, niwaambie ya kwamba hii nchi ni yetu sisi wote. Na tungetaka serikali ambayo ama uongozi ambao hautazami vijana kama tu watu wa kurusha mawe, kama tu watu wa kupewa shilingi 50, shilingi 100, lakini kama Wakenya ambao wanaweza kaa katika meza ya uongozi, katika meza ya uchumi, na wafanye kazi zao, waweke pesa mfukoni na walishe familia zao. Na hiyo serikali ama huu uongozi, kwangu mimi naweza sema Mheshimiwa Musalia Mudavadi atawezesha vijana wetu kupata nafasi, kupata ajira, ili mwanasiasa akiitana mkutano hatapata vijana ambao wako kiholela holela, kwa sababu wote wako na shughuli, wote wako na kazi. Kwa hivyo ni hali ambayo inatokana na kudhoofika kwa uchumi.
Ndio.
Pale ambapo unapata, kwa sababu vijana hawana namna. Kwa hivyo wakisikia kuna mahali kuna gawa vitu za bure, hata makofia za siasa, wanakimbia pale, na ni hali ya kuhuzunisha sana, kwa sababu hatuwezi jenga nchi ambayo hatuna heshima na hatujali vijana wetu. Na serikali ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi tukimpa nafasi atahakikisha kwamba vijana wote, wale wamesoma, wale hawajasoma, vijana wa pikipiki, vijana wa kupaka rangi, vijana wa soko, vijana wafanya kama security guards, tutahakikisha kwamba wote wamewekwa katika laini ya uchumi bora. Na nimesema haihitaji hata serikali itoe pesa, ni maneno ya sheria peke yake. Pale tunasema ukichukua kijana umpe kazi ya security guard, kama hutamlipa 15,000, funga hiyo kampuni yako. Ukichukua kijana unampa kazi ya mjengo, wacha kumpa 500 kwa siku, tunataka umpe 300 kwa saa. Kwa hivyo akifanya nyama saa 8, hiyo ni pesa ngapi? Unafanya hiyo hesabu. Lakini sisi tunashika kijana anafanya kazi the whole day, unampa 200. Serikali imeachilia vijana.
Na mtazamaji, unazidi kutazama makala ya Tamrini, ikiwa hii leo tunaye katibu mkuu Wa chama cha ANC Simon Gikuru akituelezea mambo yanavyochukua mwelekeo wake siku moja tu baada ya chama cha ANC pamoja na kile cha UDA kufanya muungano na kusema kwamba watafanya kazi pamoja uchaguzi mkuu unapokaribia. Kumbuka kufuatilia matangazo haya kupitia tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke na pia kwenye Facebook, Twitter na vile vile YouTube at KBC Channel 1. Bwana Simon, tuzungumzie kuhusiana na usajili wa wapiga kura ambayo ni shughuli ambayo inaendelea kwa sasa na tume ya IEBC.
Naam.
Kiongozi wa chama ama kiongozi wa ODM amenukuliwa akiwarai watu wa eneo lake wajitokeze pakubwa kuhakikisha kwamba wanampigia kura ama wanasajili ili kumpigia kura afanye kuweza kuwa rais. Ninyi kama wana ANC, mikakati gani labda mmeweka ili kuhakikisha kwamba wafuasi wenu wanajisajili pakubwa kabisa katika shughuli hii ambayo ni ya pili na ni ya mwisho?
Jambo la kwanza ni kwamba ukitazama shughuli hii ya kujiandikisha
Ndio.
ambayo hii ni ya pili, kuna yenye ilikuwepo. IEBC ilisema ya kwamba katika Western Kenya, pale ambapo chama chetu kina umaarufu zaidi, tulikuwa tumeongoza ama Magharibi ilikuwa imeongoza katika waandikishaji wa wapigaji kura wapya, na ni kwa sababu tulikuwa tumeweka mikakati ambayo tutaiweka hadi sahii ama tushaiweka kutumia ama kupitia kwa wajumbe wetu wa county assemblies, wajumbe wetu wa parliament, wa bunge kubwa, maseneta wetu, lakini pia vile vile kupitia kwa aspirants wetu ambao ni wale ambao wamejitokeza kuwania viti.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tuna huo mpango, kuna hiyo program ambayo iko chini ya ofisi yangu ya kutoa wito kwa Wakenya wote kupitia members of parliament, senators, aspirants na kuwasihi vijana ya kwamba viongozi ambao hawafai huchaguliwa na wananchi ambao hawapigi kura.
Naam.
Na kwa hivyo ni vizuri vijana na watu wote waelewe ya kwamba kujiandikisha ama kujisajili ni jukumu lako la kikatiba. Kwa kizungu tunaita civic duty. Umewajibika kikatiba uweze kujihusisha katika maneno ya uongozi kupitia jambo la kwanza kujisajili kama mpiga kura na vile vile kupiga kura.
Ndio.
Na pia katiba inaelezea kwamba pia uko na jukumu ama uko na right, uko na uhuru pia vile vile wa kujitokeza. Kwa hivyo pia tunazidi kuomba vijana wote, wamama wote wajitokeze pia vile vile wapiganie viti, wakuwe mstari mbele katika kujipeana ili kuongoza nchi yetu.
Tunapozungumzia swala la kina mama, kuna hili swala ambalo kidogo limekuwa gumu katika bunge kuhusiana na uwakilishi wa wanawake. Na ninyi kama wa ANC mmesema kwamba mtahakikisha kwamba kuna ile implementation ama kuna kuwepo kwa two-third gender. Labda tu ufafanue kwa zaidi ni mikakati gani mtatumia kuhakikisha hili swala hatimaye linatimia, kwa sababu ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa kwa muda mrefu. Ndio.
Ukweli ni kwamba jana wakati Mheshimiwa Musalia alikuwa anahutubia nchi, aliahidi ya kwamba Wakenya wakitupea nafasi kama chama na pia yeye kama candidate wetu wa kuwa rais, tutahakikisha kwamba two-third gender rule imekuwa implemented kikamilifu.
Yeah.
Jambo la kwanza ambalo tunafanya ni kwamba tunahakikisha katika nomination zetu za chama tunapea viongozi wa mama kipao mbele ili waweze kupata nafasi ya kuwania viti. Na tuko na program ambayo tunashirikiana na wafadhili wetu ya kutazamia wamama na kuwapea nafasi na kuwapea skills na nguvu ili waweze kushindana na hawa wengine inavyopaswa. Kwa hivyo tuseme ya kwamba hilo ni jambo ambalo tunaendelea kulitazama na ni jambo ambalo mheshimiwa mwenyewe amesema tukipata nafasi tutahakikisha kwamba limetekelezwa.
Ndio. Naam, swali la mwisho tukihitimisha mahojiano haya, kuna ile shughuli ya uteuzi ambayo kila chama huwa inafanya. Labda tu kwa dakika moja utoe uhakikisho kwa wale ambao wanawania viti mbalimbali katika chama cha ANC kwamba kutakuwepo na shughuli ya uteuzi ambao ni wazi, kwa sababu mara nyingi tumeshuhudia vurugu, wengine hata wanasema kwamba watapewa tiketi ya moja kwa moja kwa sababu wana uhusiano wa karibu na viongozi wakuu wa chama. Kauli ya mwisho Hitimisha mahojiano haya.
Chama chetu cha ANC ni chama ambacho kama nilivyokuelezea kinafuata sheria na sana sana katiba yetu, na katiba yetu ya chama imeelezea vile ambavyo tunaweza wateua wapeperushaji bendera. Tunaweza fanya direct nomination, tunaweza fanya consensus, tunaweza fanya selection, tunaweza kulingana na nafasi tofauti tofauti. Lakini haya yote ama mbinu hizi zote lazima zikuwe free and fair, na tumesema kama chama ya kwamba tutahakikisha hakuna mtu yoyote ambaye amedhulumiwa katika kuchagua watu ambao watapeperusha bendera yetu ama bendera zetu katika nafasi mbalimbali za uongozi.
Shukran sana jazila Bwana Simon Gikuru kwa kujiunga nasi katika KBC. Shukran sana kwa muda wako.
Asante Ben, nashukuru sana. Asanteni watazamaji.
Na mtazamaji, kwa muda wa takriban dakika 45 tumekuwa tukimhusisha katibu mkuu wa chama cha ANC akizungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na mwelekeo wa kisiasa huku uchaguzi wa mwezi Agosti ukikaribia. Mimi sina la ziada ila kutoa shukran jazila kwa wale wote waliofanikisha mahojiano hayo. Kwa heri, uwe na heri. Naitwa Ben Chumba, nampisha mwenzangu akupashe mengi kwenye Lunchtime News.